Heshima ya Bongo Flava.
Street bila zana, nitatoka tu na wana, kila siku namwomba Mungu nategemea mazuri, sipendi kuishi kwa machungu.
Planet Bongo.
Life nilionayo namwachia Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wanawaza alafu natuliza, mmekaa mkao gani? Tumekaa mkao wa kula, si unacheki hizi sura.
Nani?
Si unacheki hizi sura.
Hizi sura.
Wanawaza alafu wanatuliza, mmekaa mkao gani? Gani kaa mkao wa kula, si unacheki hizi sura.
Yeah.
Si unacheki hizi sura. Hizi sura.
Hizi sura mjinga tasema za kibisho mwerevu, jina lenyewe tu Danny Msimamo. Taani inaonekana kama mwana mpotevu aliyevuka robo karne na bado kidevu, akija shamiri ndevu. Sura zetu zinaonekana za kihuni, kiburi, kibiashara. Sura zetu za kitajiri zenye shida, utitiri za kufikiri. Kwa mfano kilomita kuwa mile, mashairi na style sambamba na lifestyle tunayoishi. Hatuna mili mikubwa wabisha tuairishi, tunawaza kabla kufanya, kabla hujatudanganya kuwa pengo ni mwanya, mlima Kilimanjaro upo Kenya. Napenda kuwajulisha hizi sura mtazisikia na kuziona tena na tena. Kama tuligombana ujua tutagombana tena. Sina natunga sheria, ndo maana nipo kimya na kuja kiutu nzima.
Ni sura za kigangsta, muziki mkubwa kadha Weila. Trailer picha lijaanza kuonyeshwa, ni kama fela tuna rock, hutochoka kucheza. Hii ni kwa masela, tupe props na gangsta. It's true kwa wanaopenda, tupo dope kwa flavor. It's cool ni full, tupe hope kwa hater. Ni juu kwa juu kama una drop wherever. On top masela tuna go forever. Tuna flow za pesa, flow na nesa. Ni sura za pesa, watafutaji wenye njaa kusupply maujanja. Sura za bahati, kila unapokwenda ni zali. Malighafi ghali, Tanzanite yenye thamani. Tunafanya kweli ndani ya street hadi vyuo vikuu ni spidi ile ile.
Ni ile ile. Kima, attention, pige pionehe. Fais gaffe nos têtes. Sura zinazoendeleza makeke lazima kieleweke. Merci, merci Johnson. Wanawaza alafu natuliza, mmekaa mkao gani? Tumekaa mkao wa kula, sura cheki hizi sura. Yeah.
Anza mwanzo.
Heshima ya Bongo Flava.
Anza mwanzo. Snare. Sisi zima AC. Nahisi vitu vingi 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 vingine
Siviseme hadharani,
nahisi vitu vingi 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 vingine
visisikike hewani,
nahisi vitu vingi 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 vingine
utaniweka mashakani,
nahisi vitu vingi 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 vingine.
nitaonekana
Nahisi rafiki yangu ndiyo mbaya wangu, kwani alishawahi kumtongoza mke wangu, alishawahi kunizika fedha zangu, akasema changu ni chake na chake chake ni changu. Nahisi polisi na jambazi ni marafiki, nilishawaona baa wakinunuliana whisky. Huu ni unafiki, kesi zao haziishi, ndio maana majambazi kuiba hayachoki.
Heshima ya Bongo Flava.
Nahisi sekretari kwa bosi anajigonga, hata kama amechoka akitumwa hakatai kwenda. Na salamu zao za siku hizi ni nusu ya denda. Je, akiambiwa twende hataenda? Nahisi rahisi nyimbo zangu anazipenda na napenda kabisa kuniona napoimba. Ni shughuli tu zinambana na kazi nyingi alizonazo, hilo linajulikana. Nahisi baba na mama kwa dhati wapendani, kila time wapo serious, hawana hata utani. Mnisamehe kama nitakuwa nimekosea, mnatakiwa kujua mtoto wenu nimekuwa. Nahisi hakimu na wakili njama yao moja, kesi wairefushe kwa kuzijadili hoja. Wakili, nimekulipa ili tuwe pamoja, au nataka kunifilisi nionekane kioja? Nahisi vitu vingi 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 vingine
siviseme hadharani,
nahisi vitu vingi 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 vingine
visisikike hewani,
nahisi vitu vingi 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 vingine
utaniweka mashakani,
nahisi vitu vingi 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 vingine.
Heshima ya Bongo Flava.
Nahisi kupata pesa siku si chache, haiwezekani kila asubuhi mkono ni washe. Haya ebo, kwenye kiganja andika milioni, fedha zianze kujaa mifukoni. Nahisi mtoto wangu ataolewa na mzungu na yule mwingine mrembo ataolewa na muuza vyungu. My daughter, usione uchungu, hiyo ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Nahisi walimu wa riziki na sarari wanayopata kwa kuifundisha hesabu mitoto iliyodata. Serikali Wazazi wetu wamechoka, ni kipindi chao sasa kuneemeka. Kuneemeka. Nahisi nguo zangu zinanipendeza mimi tu, ndio maana sipendi kuwazima nguo ya mtu.
Mimi tu ya mtu
Nahisi ningesharusha, ningeshakuwa pusha, au ningeishi Pangani ningeshalipata busha. Oi, nguvu mali kituo bucha shusha, kaba ya msosi sisi tunapiga pusha. Naishi uzushi wa Osama kwa mia Dodoma na wife yuko kule.
nahisi
Mbona napata homa? Nahisi nyimbo hii itapendwa na watu wengi zaidi, rafiki zangu tuliosoma msingi.
mama yangu
Nahisi kuulizwa sana maswali mengi kwamba hizi nyimbo nilikuwa nazo siku nyingi nyingi, vitu vingi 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 vingine.
nahisi siviseme hadharani,
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
visisikike hewani,
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
utaniweka mashakani,
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
mwishowe nitaonekana muni.
Tupo na shida zetu, aka pamba za kufa mtu na mfukoni tuna kitu yo.
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
K1
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
Visisikike.
Nahisi vitu vingi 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 vingine. Nahisi kama vile sijui nini napenda nini.
Uzime AC.
Nahisi kama hana sidmene sidena mene. Nahisi kama hene na nini kadena mene. Nini hene.
Producer kwanza zima AC.
Ah! Hizo flows hatari sana hizo.
Unajua kipindi hichi I say na miss sana hii time. Hii time ilikuwa ni time ambayo mambo yetu tulikuwa tunamaliza wenyewe mjini Tanga pale. Wakina Dani walikuwa na rekodi album na zinatoka kule zinakuja mjini huko zinafanya poa, kina Ebo anafanya harakati RP kwa brother pia.
Yeah.
Alikuwa ni miongoni kati ya watu ambao wakati nyinyi mna struggle mnapiga kelele mjini, yeye alikuwa analeta maalbum ya wanae alafu yanaenda tu fresh, maisha yanaendelea. Uliuza kama nakala ngapi?
Uandishi mzuri sana lakini.
Yeah. Huu ni mimi nakwambia ni katika miongoni mwa waandishi wazuri wa story Tanzania.
Yani yes. Yani nahisi siku nzuri inavyokwenda. Yani siku nzuri inavyokwenda unahadithiwa hiyo siku nzuri inavyokuwa.
Yes.
Pale anavyohisi anakuhadithia anachokihisi.
Yeah.
Anahisi jambazi na polisi wanakula ni marafiki kwa sababu
Ni marafiki.
Sababu
wanawaonaga baa wananunuliana bia.
hatari.
Anahisi.
Yeah, ni hisia.
No, hisia ziko. Yani unajua uandishi fulani hivi. Siku hizi uandiki hivi Dani, eh?
Yeah.
Amazing sana.
Sijui naandika, labda nikusikilizisha nyimbo zangu mpya utajua.
Inabidi sasa tupate ngoma mpya official za
Yeah.
Kwenye hizo hisia zako haikuwahi kutokea kitu.
Vingi vingi.
Yaani kwenye hizo hizo hisia kitendo kikatokea kitu hicho kimefanana na hisia zako ulizokuwa nazo zamani.
Vipo vingi, labda kama rafiki yako anamtongoza mke wako, ni vitu ambavyo vipo.
Kama ilikutokea kabisa wewe.
Inatokea, mbona kibaya, yani mara nyingi tu mtu akimwona mtu mke wake mtu kapita, umempiga dona pale nini kang'aa,
Yeah.
Anahisi.
anaanza namba ya simu si ya nini.
Na pia nimefikiri kuwaza tena, baba na mama kweli hawakuwa wakichekeana wakifanyana utani, ndio maana ukahisi kama wapendani.
Sasa hiyo yani kwamba kuna familia zingine unaona kabisa kwamba huyu mtu na mke wake yani wapo tu yani ile sasa hizi yani hawapo close sana, yani mpaka unahisi kama hivi hawa wanapendana kweli,
Yeah. Uandishi.
Na unahisi walimu wanasusa kufundisha kwa sababu hisabati eh?
Kuna watu
Wanagoma, wanaomba mishahara iongezwe kwa sababu mimi imedata.
kwamba mshahara mdogo, sababu watoto wanafundishwa hesabu hawaelewi. Sasa yani watoto wanafundishwa hesabu hawaelewi, huku akifikiria mshahara ni mdogo, kwa hiyo wafikiriwe nao kuongezewa mshahara.
Machalio wamedata. Oh yeah.
Kuna verse ulifanya na ulishirikishwa na kijana mmoja muda mrefu kidogo anaitwa Hongera.
Yeah. Hongera michana.
Sio kama leo unayo hiyo kazi. Mashabiki bwana, au ni baadaye ilikuwa eh?
Baadaye.
Baadaye ya Hongera ilikuwa verse nzuri sana.
Kweli.
Alafu kijana kama yule alikuwa anatoka akamuona Dani kwamba nataka Dani akae hapa. Sijui kwa nini ilikuwa mlikuwa karibu sana marafiki ama nini kilitokea?
Mara ya kwanza na amenifuata, hata nilikuwa simfahamu kabisa. Kwa hiyo akaniomba kwa bana, naomba tufanye kazi, kuna kazi yangu hii hapa, naomba tufanye. Akanisikilizisha pale, mimi nikaona mbona iko fresh tu, yani ni mtu aje kusikika, lakini anaonekana yuko vizuri, amekaa, yani yuko vizuri sana.
anajua
Basi nikakubali tu, yani kwa sababu nikaona huwezi jua bwana.
Alikukuta studio?
Alinikuta Aegis Record. Kwa alinitafuta, kumbe alishanifuata mara mbili mara tatu, lakini hatujakutana.
Jamaa aitwa Hongera yule.
Mwanangu sana.
Ndio mashabiki bwana,
Hongera wa michano.
Hongera wa michano.
shuka.
Mwanangu sana wa Kigogo yule.
Hata vita haijaanza.
Yeah.
Mtoto wa mtaani kabisa yule, Kigogo moja.
Kabisa.
Sema mwana pia mchanaji sana, si wapi ambapo alipo. Tulikutana naye kwenye Spry Bible Kings. Nakumbuka nilifanya naye kipindi kile, nilikuwa live kule pia. Na anasoma pale pale Don Bosco, kuna chuo pale anasoma. Sasa sijajua bwana Hongera wa Michano, nini kinaendelea kwenye career yako ya
Okay.
yote kumiwangamizi yetu.
muziki?
Inawezekana inabidi tumfufue pale.
Mbaya sana hiyo.
Inabidi tumfufue kupitia 10 za maangamizi. Hongera.
Umeongea kitu Fifi. Yeah, maneno yako marefu ingawa wewe mwenye sasa Dani.
Yeah.
Hebu tulia wewe. Yes, nipe tathmini yako kidogo kuhusiana na vijana ambao wanafanya muziki kwa sasa. Najua unasikiliza, unaangalia video zao, harakati zao unaziona.
Sana sana.
Umekaa kwenye game kwa muda mrefu kidogo. Nipe tathmini yako kifupi, nini unaweza kusema kama mkongwe?
Kwamba mziki uko vizuri na wanafanya vizuri na style sasa hivi kidogo ya mziki imebadilika. Zamani watu walikuwa ni mashairi sana, lakini siku hizi ipo sana kwenye kucheza sana. Kwa vijana wanafanya kazi, wanafanya kazi kubwa, wanafika mbali
Na wewe personally una enjoy una
sana. Ndio nyimbo nazosikiliza, yani wana ni washikaji zangu, sababu wengine ni wengi ni washikaji zangu na wajua na wanafanya kitu kizuri. Wanachofanya ndio hicho ambacho mimi nilikuwa nafikiria pia kufanya. Kwa hiyo nawapongeza.
Bado utakifanya au ulikuwa tunafikiri na umekia?
Bado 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 bado.
Utakifanya.
Yeah.
Mimi natamanigi sana kujua, do you believe Kinega movement ilikuwa sahihi?
Kwa sababu
Antivirus.
Yes.
yeah, ilikuwa sahihi kwa sababu ilikuwa ni swala zima la maslahi.
Oh yeah.
Watu walikuwa wanalipwa hela ndogo kipindi hicho. Hata sasa hivi inaonekana kwamba wasanii wa nyuma walikuwa hawalipwi hela, walikuwa wanalipwa hela kidogo. Lakini hela kidogo walikuwa wanalipwa hizo nyuma hata kama ni 300,000, 500,000. Sasa hivi hata 300,000 ukimpa mtu sio mchezo. 300,000 bado ni kubwa. Kwa hiyo
Sio kama ilikuwa kwenye wakati wa haraka sana, bado mnahitaji zaidi na zaidi kuwa pale wakubwa ili mwanze kufanyiwa vitu vizuri, labda mliwaisha. Ukuwahi kufikiria mimi ningevunga kwanza for some time mpaka ifike muda fulani afu nifanye kile kitu?
yani ilikuwa kwamba watu wanafanya mziki, wanategemea mziki ndio biashara, wanataka kutoka, wanataka kutoa mangoma yao. Kwa hiyo vizuizi vikiwa vingi kama vijana, unajua anakuwa anapatwa na hasira.
Oh, yeah.
Akati haelewi sasa ni kwa nini mimi nina uwezo, mimi nina kipaji kikubwa. Mbona fani wengi hawaniwezi tu nikachukua huyu na huyu, mbona hawaniwezi?
Yeah.
Tatizo ni nini?
Kwa unajutia hasira yako au ilikuwa ni right?
Mimi naona sawa sawa tu. Hii ni maisha haya ni mipango ya Mungu.
Yeah.
Hakuna mtu binadamu mwenzako akakupangia kwamba unajua ulifanya vile ulikosea, kwani yeye akati mwenyewe pia ashaye kukosea.
Kabisa.
Kwa hiyo kukosea ni sehemu ya maisha.
Yeah, wewe ushawahi kukosea Frida?
All the time, baby.
Nini ulifanya ukakosea?
Kusimama hata na wewe hapa nimekosea, nadhani nikupige ngumi.
Na pale kwa nani yule ulikosea sana pale mtoni. Ulifeli sana pale. Pale comments kidogo za Facebook.
Ah bana. Yeah.
Hem tusomee kidogo.
Inabidi tucheki na comment hapo.
Yes, mashabiki wanasema nini?
Anaitwa Colin Sonko Owogengo.
Yeah.
I'm in Kampala, Uganda. I can't access. Okay. Poa poa. David Cephas Moshi Dodo kama Kalambwanza wa Jeda, huyo Chalina mkubali sana ise, ila uko kimya sana right now. Joseph Mushi yupo vizuri sana da, ila naona kama kipaji chake kimeshapotea vile. Rashid Kihombo, Kakadula, muitikie basi freshi.
Oya, Fureshi. Ah, Kihombo.
Paulina Nyoni, nawapenda sana nyie watu, Mungu awape maisha mazuri, asante.
Shukran sana.
Asante pia Paulina.
Misheki Mwalusamba, napata fresh, niko Mbeya, natisha kinoma Bad Dop TZ Korogwe Mombo TA safi brother, mchango tunauhitaji kwani Korogwe
Pamoja.
Yeah.
kuna vipaji kibao.
Yeah.
Okay.
Yes.
Sana sana.
Anaitwa Siraja Ayubu, anasikiliza show, anatupata vizuri, basi freshi. D Keynes More Pain, nahisi nguo zangu zinanitosha, ndo maana siazimi nguo ya mtu.
Fureshi.
Jamaa alivuruga kweli enzi zake.
Yeah.
Much love.
Oh yeah. Shaban Juu, oya. Mambo ni vipi? Shaban Juma straight kutoka pande za Kampala, Uganda. Tunawafeel sana. Ina maana sana ila mnatusahau sana, si vyema. Basi tumewakumbuka wenetu au vipi?
Ah, wanasema tunasahau sana, si vyema.
Bado tunawakumbuka na.
Watu wengi sana wanahitaji kusikia au kuona kazi mpya ya Danny Msimamo, kwa sababu tupo naye pia hapa, nadhani ni vyema akanyosha maelezo.
Yeah.
Na ni kwa nini umeachia ngoma nadhani moja hivi au haujaachia kabisa?
Sijaachia. Ya mwisho ni ile tuhamie mwezini.
Haujaachia ngoma hata moja.
Bonge la dude lile.
Ilikuwa ni 2014 hivi.
Uandishi fulani hivi.
Yeah.
Legendary.
Kwa miaka kama 4 Danny Msimamo hajaachia ngoma.
Eba tuombe mwezini tafadhali DJ Dea popote ulipo.
Yeah, inaitwa legendary.
Sawa. Watu wategemee nini kabla kwenda kusikiliza hiyo kazi sasa?
Kuna kazi zangu ambazo nimeshafanya, kwa hiyo nataka nikutane na wadau tunisikilizishe bwana ngoma ipi hapa tutoe.
Hauna.
Maana muziki ni biashara, huwezi kufanya kwa hisia zako tu, lazima ufanye na hisia za watu. Kwa hiyo sio muda mrefu ngoma itakuwa hewani.
Oh yeah.
Kali tu, michano ya kisasa ya zamani, lakini hii ni muziki na hiki ni kipaji.
On point. Hivi hatuwezi kupewa biti akatupa kitu kidogo, mistari kidogo hapo leo.
Inawezekana.
Hiyo ndo la muhimu.
Biti yenyewe sio hii au hii vipi mwanangu Dani?
Tumchanie mistari kidogo. Yeah, that's what I'm saying.
Yeah. Nahisi vitu vingi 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 vingi. Aha.
Sivisemi hadharani.
Nahisi vitu vingi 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 vingi.
Nisisikike hewani.
Sasa nitambue Danieli kamili, Mswahili, mshairi, mtafakari kina kwa vina, Nuhu natengeneza safina, uongo kwishna, utamaduni na urudisha kinoma noma, Uswahilini mpaka vyuo vikuu wananisoma, kila mstari una maana, mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Hii ni misingi ya Julius Kambarage, kipaji cha aina yake. Kama nipo peke yangu, asante Mungu, bila wewe hakuna mimi. Najiamini, nafanya kwa umakini huwa, lakini ni ufitini. Nimeishi uzunguni, uhunini.
Yes.
Nataka niseme nini?
Nini?
Nini? Yeah. Aha.
Twende.
Yani
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
sivisemi hadharani.
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
Visisikike hata hewani.
Nahisi vitu vingi vingine.
Itaonekana mia hewani.
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
Hey.
Rafiki yangu Mikey, mbona kuongea uchoki hivi? Mike, wewe una roho gani? Na kuona peke yako, ndugu zako nani? Wananchi wakuonee huruma ulivyokuwa mdogo na mziki unapovuma. Wewe una roho ya ajabu, na kuacha nyumbani alafu na kukuta klabu. Hivi Mike, sema nini unakula? Wasanii wanakulipa fadhila au ni mate tu? Mike unashiba. Kifo cha Nyerere ulitangaza msiba. We nilikuona kwenye ndege, kasoro tu kwenye baa za mbege. Aha, unazimia mamisi, mashabiki vijijini wanakumisi.
Yeah.
We Mike, nipe namba yako sim please, acha wazim. We Mike, nieleze unakaa mtaa gani, takufata nipo njiani.
Unakaa mtaa gani?
We Mike, nataka kulipa fadhila, umenisaidia, umenipa ajira.
Umenipa ajira we Mike.
We Mike, okay. Kuwa Mike na kuita utaki.
We Mike.
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
Sivisemi hadharani.
Nahisi vitu vingi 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 vingi.
Oh yeah, oh yeah. Tumekumisi bwana Danny Msimamo, fanya kitu, fanya jambo, fanya jambo bwana, tuwe na wewe.
Oh yeah. Najitahidi, najitahidi.
Dani hapo na koti lake na kibegi chake. We Mike anatembea namna hatari
Sawa.
Mike.
zamani sana hiyo.
Tuhamie mwezini. Mimi nimepatoka humu ndani. Tuhamie mwezini.
Na utaachaje kupata ngoja mwezini. Jamani. Asante sana kwa kila mmoja ambaye alikuwa akitazama live kupitia East Africa TV. Danny Msimamo ndo huyu kama ambavyo ametuahidi. Tuendelee kusikilizia mazuri yote tutakwambia hapa hapa. Hapa hapa. Ila wewe ambaye unatazama TV muda huu East Africa TV, sasa unaruhusiwa kuhamia EastAfricaRadio ili kuweza kuimalizia saa ya mwisho, saa ya hip hop.
Yeah.
Unaniambiaje Dea?
Freshi.
Ah, fresh basi. Oya. Danny tumemalizana naye bana. Tujiandae kwenda kuianza saa ya tatu na ya mwisho, saa ya hip hop, hip hop, hip hop.
Nafikiri kwenda mbele, unafikiri kunirudisha nyuma. Ni kweli kiukweli, tunatofautiana mawazo. Ninaamini fitina hizi haziishi duniani, wajuaji madalali wengi kwa dili zisizo haki. Tuhamie mwezi karibu na nyota, mbali na binadamu wasiyetupenda.